Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Hujambo na karibu. Hapo leo tarehe 11 Februari mwaka huu wa 2020, Wakenya wakiongozwa na Rais Kenyatta waliungama na kuelekea katika uwanja wa michezo wa Nyayo kusherehekea maisha ya aliyekuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Daniel Arap Moi, ambaye aliliongoza taifa hili kwa kipindi cha miaka 24. Na wakati wa ibada hiyo, seneta wa Baringo Gideon Moi, ambaye ndiye mzaliwa wa mwisho wa mzee Moi na pia kiongozi wa chama cha KANU, aliwafurahisha wengi wakati alipokuwa akitoa hotuba yake. Kwenye hotuba yake, kwanza aliwashukuru Wakenya wote kwa ujumla wakiongozwa na Rais Kenyatta kwa mapenzi yao kwa mzee Moi sawia na viongozi wengine wa mataifa tofauti tofauti waliohudhuria. Gideon aliendelea kudai kuwa mzee Moi aliwapenda watoto wake kwa kiasi kikubwa sawia na marafiki zake bila kuacha nyuma taifa tukufu la Kenya. Gideon Moi alielezea kisa kimoja ambapo babake Moi alinunua gari jipya, naye Moi kwa sababu alikuwa na furaha kupita kiasi akaingia ndani ya gari hilo na kuanza kuliendesha. Gideon aliendelea kudai kuwa hakuwa na tajriba ya juu na hivyo basi gari lile likapata ajali kiasi cha kukosa dhamana yake. Wakati ukawasili, akatembea hadi ndani ya chumba cha babake kupasua mbarika kuhusiana na tendo hilo. Wakati alipokuwa akienda kwa babake, alibeba Biblia na wakati mzee Moi alipomwona akatingisha kichwa na kupasua kicheko. Mzee Moi alimsamehe Gideon na maisha yakaendelea kikawaida. Tendo hili lilidhihirisha wazi kuwa Moi aliwaelewa watu kwa kiasi kikubwa. Ni mwisho hapa ni Ban TV na leo tunakuuliza, je, unamkumbuka Moi kivipi? Comment hapo chini na usikose kusubscribe na hutalipishwa chochote na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu.